Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani wa zidni ilma. Ndugu zangu watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na jamaa zake na wote waliomfuata katika njia ya haki na ya usawa. Ndugu zangu, tunaendelea na maudhui yetu ya mazingatio katika Qur'ani, au jinsi gani tutaifanyia mazingatio Qur'ani tukufu. Katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za kila wiki, tulishia kuelezea athari ya kukata udugu, na athari ya kukata udugu ilitanguliwa na mada ya kiburi. Sasa hizi ni vitu ambavyo vinaweza vikaenda pamoja, kwa maana inawezekana ikawa kiburi ni sababu ya kukata udugu, mpaka fikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Muhammad ambayo tuliisoma katika darasa iliyopita, aya ya 22 ya 23, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim, ulaika alladhina la'anahumullah faasammahum wa a'ma absarahum. Wale ambao wanaokata udugu, Allah akasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani. Fa asammahum, akawatia uziwi masikio yao, wa a'ma absarahum, na akawatia upofu macho yao. Tukasema kwamba haina maana ya kuwa na uziwi hasikii, hapana, isipokuwa hatosikia yale yaliyokuwa mazuri ya kheri, wala hatoona yale yaliyokuwa ya kheri hata kama anaona. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa taufiki yake kwa mtu huyo kuweza kusikia yaliyokuwa ya kheri na kuweza kuona yaliyokuwa ya kheri. Ina maana anaweza kuwa katika mazingira ya kheri, lakini yeye hatunufaika kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha mtia uziwi na upofu. Kwa sababu gani? Tayari amekwisha ingia katika laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali kabisa na laana yake. Tukiendelea na umaliziaji wa ile maudhui tuliyoanzisha wiki iliyopita ya kukata udugu, yamekuja maswali mengi sana. Kuna baadhi ya watu wamekata udugu na ndugu zao, kila wanapotaka kuunga udugu inakuwa ni tabu. Kuna baadhi ya watu paka wamelaaniana kwamba tusijuane, tusifahamiane, mimi na wewe ndio basi tena, hata nikifa usije. Yaani imekuwa ni tafurani katika jamii. Nafikiri tunayaona katika majumba zetu, tunaona kwa ndugu zetu. Kuna baadhi ya mtu haongei na ndugu yake ambaye amezaliwa naye pamoja, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mbalimbali, mama mmoja baba mbalimbali, au ndugu upande wa baba, ndugu upande wa mama, mashangazi, wajomba, majirani, watu hawaongei kabisa. Hii ni hatari kubwa sana. Kwanza tunaingia katika laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunafahamu hatari ya laana. Laana maana yake unakuwa uko mbali kabisa na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Albu'du an rahmatillah, uko mbali na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sote tunaomba tupate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika swala zetu tunasema Ar-Rahmanir Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Tunataka tupate rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini rehma hizi tunazikosa kwa sababu tuna laana ya Allah, na hii laana tumeipata kwa sababu tumekata udugu. Sasa ikitokea Na ndugu yake hawasemezani. Hebu mmoja katika wao afanye jambo lifuatalo. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Ayyub al-Ansari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, haifai kwa Muislamu kumuhama nduguye siku tatu. Kumuhama sio kusafiri kwenda naye mbali, hapana, kutomsemeza, kutomsemesha, kutoongea naye. Fauka thalathi, zaidi ya siku tatu. Siku ya kwanza ina udhuru, siku ya pili ina udhuru, siku ya tatu ina udhuru. Zaidi ya siku tatu hamsemeshi tena. Tusema sema yaltakiani, wanakutana watu hao. Fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu hamjali huyu na huyu hamjali huyu, wanakutana lakini wakipishana, kila mtu anageuza kisogo, huyu anageuza shingo, wanapishana. Fayuridhu hadha wa yuridhu hadha. La yahillu, si halali, haifai kwa Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Tena watu hawa wanakutana. Maneno ya Mtume sallam hayo, na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni amri kwetu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, na mbola wao ni yule ambaye anaanza kutoa salamu. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, impokewa na Bukhari na Muslim. Kwa maana ikitokea katika familia, katika jamii, kuna watu wana mizozo, hawafahamiani, basi mmoja ajitokeze awe mbora kwa mwingine, aanze kumtolea salamu. Wetoa salamu tu, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amejibu sawa, hakujibu wallah, tayari umekwishajiweka katika kundi la ubora, tayari wewe umeshajiweka mbali na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ataje salamu? Hii nukta utasema, kwa nini wasalimiane? Kwa nini? Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia akisema, la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mpendane. Awala adullukum, hivi nisikujulisheni, ala shay'in, kunako kitu ambacho idha fa'altumuhu tahabbtum, mkikifanya mtapendana. Jibu inakuja bala ya Rasulullah. Akasema sallam, afshu salam bainakum, toleaneni salamu kati yenu. Kwa hiyo salamu inaleta mapenzi, mapenzi yanaleta imani, imani inawafanya watu waingie peponi. Angalia taratibu, la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, hamtoingia peponi mpaka muamini na hamtoamini mpaka mpendane. Hivi ni kujulisheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana. Afshu salam bainakum. Kwa hiyo salamu inakuwa ni sababu ya kuleta mapenzi. Mkishakuwa na mapenzi inaondoa bughdha. Kwa cha msingi, ndugu zangu, wewe anza kutoa salamu kwa nduguyo. Asipokujibu, tunarejea katika hadithi ile ya wiki iliyopita, kana kwamba unawamwagia. Mtume sallam alichukua mfano wa majivu ya moto, kwa maana wewe unakuwa katika upande uliokuwa mzuri. Ndugu zangu, mambo haya yanatokana na vitu vingi sana, mpaka nafikia watu wanakata udugu, watu hawasemezani. Katika nukta hiyo hiyo ambayo tuligusia vipindi vya nyuma, tuanze na kiburi. Hiki kiburi. Kiburi ni sababu inayopelekea watu waweze kujiona bora kuliko wengine. Lakini hivi viburi vina vigawanyiko vyake. Leo tutaongelea aina moja tu ya kiburi, alkibru fil khilqa Mtu kuwa na kiburi kutokana na maumbile yake, kutokana na uzuri wake, kutokana na alivyoumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba Nabii Allah Adam alayhi salam kwa udongo, kama ilivyokuwa kisa maarufu, akawataka malaika wasujudu, malaika wati amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha heshima kwa Adam. Hii ni amri kutoka kwa Allah, haihitaji kuuliza maswali, haihitaji kusitasita. Malaika wote wakasujudu illa Iblisa, isipokuwa Iblis. Istakbara, yeye alifanya kiburi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, Iblis, Iblis, kitu gani kinakufanya usimsujudie ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Astakbart, umekuwa na kiburi. Angalia, astakbart, umekuwa na kiburi. Am kunta min al-ali, au na wewe umekuwa katika wakubwa. Angalia kiburi alichokifanya Iblis mpaka akalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Iblis aliinua sauti yake akasema kwa kujigamba kwamba ana khairun min, mimi ni bora kuliko yeye, kuliko Adam, mimi ni bora. Khalaqtani min nar, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kwa udongo. Akathaminisha kati ya moto na udongo, akaona moto ni bora kuliko udongo, kwa akajiona yeye ni bora. Allah akasema fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati, na utatembea na laana yangu mpaka siku ya mwisho. Huyu ni Iblis, kapata laana ya Allah kwa sababu ya kiburi chake, kwa kujiona yeye bora. Sasa tujiangalie sisi katika zama zetu, je, haya hayapo? Kuna watu wanajiona bora kwa sababu wana sura nzuri, ma beautiful, ma handsome, anajiona bora mzuri. Akiona mwingine anamuona kwamba huyu hakuna kitu. Kuna mtu anajiona bora kwa sababu yeye ni mrefu, mwingine ni mfupi. Mwingine anajiona bora kwa sababu ana umbo pana, mwingine ana umbo dogo la ovyo ovyo. Lakini tujue kwamba hatukuchagua maumbo haya, hatukuchagua sura hizi, hatujachagua kwamba mimi nitoke mweupe. Hujashauriana na Allah subhanahu wa ta'ala uzaliwe mweusi, uzaliwe Muhindi, uzaliwe Mwarabu, Msomali. Umetokea tu, ndio hivyo umetokea. Haujashauriana na Allah utoke katika familia tajiri au masikini, ndio umeshatokea. Wapo wamezaliwa pap katika familia ya kitajiri, wapo pap katika familia ya kimaskini. Yaani Allah ndiyo aliyekuumba hivyo. Usiwe na kiburi hicho. Utakuwa pamoja na kundi la Iblis la kusema ana khairu min, mimi ni bora kuliko yeye, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Utasema katika nafsi yako mimi ni bora kuliko yeye kwa sababu mimi ni mrefu, yeye ni mfupi. Mimi ni bora kuliko yeye kwa sababu mimi ni mweupe, yeye ni mweusi. Mimi ni bora kuliko yeye kwa sababu mimi ni mweusi, yeye ni mweupe. Mimi ni bora kuliko yeye kwa sababu mimi mnene, yeye mwembamba. Yote narejea pale pale. Ikujia fikra hiyo, kumbuka aya katika Surat Al-Imran aya nambari 6. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Yeye Allah pekee ndiye ambaye anayekutengenezeni sura zenu fil arham, ndani ya matumbo ya mama zenu, kaifa yasha, atakavyo yeye. Hujachagua umbwe vipi, wala yule ambaye unamuona sio bora hajachagua aumbwe vile. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, ni yeye pekee Allah ndio anayekutengenezeni sura zenu, kukuumbeni maumbo yenu ndani ya matumbo ya mama zenu. Hata wataalamu wanapokuwa wanaangalia mabadiliko ya mtoto tumboni hawajui atakuwa na sura gani. Wanaona wanakuwa kama kadudu, kanaongezeka, kanabadilika, lakini hawajui atakuwaje huyu. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa hu, hakuna mola isipokuwa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, huwa al-azizul hakim, mwenye nguvu, mwenye utukufu, na ndiye Allah subhanahu wa ta'ala mwenye hikma pekee.
Ndio mwenye kuhukumu mambo yote. Surat Ali Imran aya nambari 6. Hii aya inaweza ikaondoa kiburi ukajiona uko sawa na wengine, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndio amekuumba hivyo. Mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na useme tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ndugu zangu, leo tuishie hapa, tutaendelea kuangalia aina za viburi hizi